Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2025. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula nikiwa na mwenzangu.
Naima Shabani.
Karibuni tujumuike pamoja kujua habari mbalimbali zilizotokea hapa kwetu nchini na mikoa tofauti tofauti.
Ndio.
Tuna habari yetu ya kwanza ambayo inasema Nicole akosa dhamana arudishwa rumande. Kama tunavyosikia huyu mwanadada
Tunavyosikia mitandaoni humu
kwamba alikuwa akiwatapeli watu wengi akichezesha michezo.
wengi sana, mamilioni ya hela ya wafanyabiashara
Kwa hiyo kesi yake ilikuwa jana, kwa hiyo kakosa dhamana karudishwa tena rumande.
karudishwa tena rumande.
Habari inasema msanii wa filamu nchini na mfanyabiashara Joyce Mbaga maarufu kwa jina la Nicole Bell amerudishwa rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana. Nicole ambaye amepandishwa kizimbani jana Machi 10 mwezi wa 3 mwaka 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni, Dar es Salaam. Anatuhumiwa kwa kupokea shilingi milioni 185.5 kutoka kwa umma bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Masharti mengine aliyoainishwa katika kesi hiyo ni mtuhumiwa kuwa na wadhamini wawili na kuwasilisha mahakamani hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya kiasi cha pesa kilichotajwa.
Ndio.
Ina maana ndugu yetu labda hata nyumba pia alikuwa hajajenga. Sasa hizo pesa nyingi zote sijui alikuwa anazifanyia nini?
Itakuwa anaonekana
Kwa sababu ni pesa nyingi, milioni 85.
hela nyingi sana, labda itakuwa mambo ya starehe starehe starehe, labda alikuwa anaziendekeza, kwa sababu na hela alizowazulumu ni nyingi sana, mtu na uwezo hata wa kujenga.
Hela nyingi sana kiukweli. Na hela nyingi sana. Nafu watu ni wengi.
Sasa utakuta mtu mmoja niliona analalamika zaidi ya milioni 24, mfanya biashara amemdhulumu.
Amemdhulumu.
Sasa yeye kaacha kuweka hela benki, kamwamini, akatoa namba mitandaoni kwamba yeye anachezesha michezo.
Ndiyo michezo. Anakwambia unacheza kidogo unapata pesa nyingi.
Unapata pesa nyingi.
Kwa hiyo aliwashawishi watu wengi.
Kuna nilisikia kwamba hadi kuna mchezo wa magari.
Alikuwa anachezesha. Amewatapeli sana.
Amewatapeli sana. Kwa hiyo mtu yani wengi wale yani wamevunjika moyo kwa kweli, hela nyingi, bora zingekuwa hela ndogo mtu unaweza kusamehe.
Na afu pia alikuwa anaweka, inavyosemekana alikuwa anaweka majina ya watu tofauti tofauti, kumbe yote yeye.
Yeye mwenyewe ili waonekane watu wako wengi, wapo wengi wanaocheza, kumbe ni yeye mwenyewe na namba za
Yeye mwenyewe. Ili waonekane watu wengi, kumbe ni yeye mwenyewe. Alafu na hao wanaocheza michezo mtandaoni kwa kweli, ili iwe fundisho.
fundisho
Kwa sababu ni wengi wanaochezesha michezo mitandaoni, alafu anayechezesha mwenyewe humjui.
umjui
Unakuta anakwambia mpo watu 50, lakini kumbuka jina la kwanza mpaka la 20 la kwake mwenyewe. Anaweka tu majina ya watu tofauti tofauti.
tofauti tofauti,
Alafu akishamaliza hapo mchezo unaanza kuvurugika. Oh, mara huyu hajanipa, huyu hajanipa, na ukiangalia wale wote pesa wamechukua.
kuvurugika ukosa wote wamechukua, unaenda
Na huna pa kushtaki, na saa nyingine hata umjui, ndo kama hawa.
amjui hata anapokaa.
Sasa hawa bahati yao ni kwamba huyu alikuwa ni msanii.
Ndio kwa wao walimuamini, kioo cha jamii
Walimuamini. Lakini kumbuka kuna wengi ambao wanatapeliwa.
sana,
Alafu mtu umjui, anachezesha tu umjui.
ndio
Na hujui unaenda kumkamatia wapi.
sana kwa wao
Au amebahatika alikuwa nani? Msanii. Kwa hiyo tujifunze jamani.
sio kila mtu unamwamini.
Unamwamini.
Yaani hii ni funzo tosha.
Ni kweli kabisa.
Mtu umepata hela yako kiasi kidogo, kuna benki tofauti tofauti, unaenda unahifadhi hela zako na unazikuta kwa usalama, sio unaenda unamwamini mtu.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo. Bila matatizo yoyote.
Hamna mtu anayeaminika sasa hivi.
Sasa huyu hata yeye anaweza kuzilipa pesa zote, maana ni pesa nyingi.
Sijui mwenyewe labda angekuwa hata ana kitu ambacho cha maana cha kuuzwa ili wafidie wale hela zao.
Kwamba kiuzwe wafidie watu wa sasa sijui hata anafanyaje dada yangu.
Hasa wale asilimia kubwa wale ninavyosikia kwenye umo mitandao ni wafanyabiashara.
Ndo aliwatapeli.
Mtu kwa siku anatoa hadi milioni.
Anajua anawekeza, anapiga mahesabu, hapa nikipata pesa yangu naongeza biashara yangu.
Anawekeza, mwisho wa siku biashara
Kumbe matokeo yake ametapeliwa.
sana sana.
Inauma. Alafu na hali yenyewe ilivyo ngumu, kwa sababu mtu anajinyima.
Hali ngumu. Mtu anajinyima mwenyewe, anajua hapa napata kitu ambacho ninachokitaka.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo, amekosa dhamana, karudishwa tena rumande.
Sawa sawa.
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema Agata auawa akielekea kanisani Shinyanga mjini.
Ndio.
Mwanamke aitwaye Agata Daniel Nyahuma mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Bugayambele Bugayambele, kata ya Kizumbwi, manispaa ya Shinyanga, amefariki dunia baada ya kukatwa kwa kitu chenye ncha kali mgongoni na mtu au watu wasiojulikana. Inaelezwa kuwa tukio hilo limetokea Jumapili Machi 9 mwaka huu majira ya saa 12:30 asubuhi katika mtaa wa Sido uliopo Buhangija, kata Ibinzamata. Majina ya Kisukuma.
Majina ya Kisukuma hayo magumu kweli hayo.
Ibinzamata, majina ya Kisukuma, manispaa ya Shinyanga, ambapo Agata alikuwa akielekea katika kanisa Katoliki la parokia ya Buhangija kutoka nyumbani kwake.
Ndio.
Kaimu kamanda wa polisi jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Kennedy Mgani amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo akisema mpaka sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo ili kujua chanzo cha wahusika.
Mwenyewe alikuwa anatoka kanisani.
Yaani anatoka nyumbani kwake anaenda kanisani huyu dada.
Anaenda kanisani. Ndio, alikuwa anaenda kwenye ibada.
Pia wamesema ni mwanakwaya.
Maskini.
Sasa mtu ndo ametokea, ni hawajui kama ni mtu au watu, kwa sababu kashambuliwa kwa nyuma.
Kwa nyuma hajamuona huyo wa watu, hajawaona kwa kifupi.
Ina maana si unaenda hivi mbele, ina maana huyo mtu itakuwa alikuwa anamfuata nyuma nyuma, jamani, sio kakosa kosa gani?
Alikuwa anamfuatilia. Alikuwa anamfuatilia huyo siku zote, labda anapokuwa anapita anakuwa anamfuatilia.
Anamfuatilia.
Si unajua vijijini sasa, sijui labda walikoseana, kuna kitu labda walifanyiana, hatujui.
Ndio. Hatujui. Ndio jeshi la polisi linafanya uchunguzi.
Ninafanya uchunguzi kwa kweli, bora wakamate.
Na amefia hospitali wakati akifanyiwa matibabu, kwa sababu wanasema damu ilikuwa inatoka nyingi, alafu na majeraha makubwa.
Kwa zimemwagika kwa wingi.
Yaani huyu mtu alikuwa anakusudia kwamba amue pale pale.
Ndio. Do.
Hatari sana.
Lakini wanaweza wakafanya uchunguzi na watu wakakamatwa.
Watakamatwa kwa sababu mtu anakaa miaka kama yule dereva taxi wa Morogoro aliua miaka 9 iliyopita.
Iliyopita akaja akakamatwa
Akakamatwa juzi juzi tu mwaka huu.
miaka 9.
Miaka 9 alimuua mwanamke ambao ndiyo.
Na kesi ya mauaji hata ufanyie kiasi gani, utakaa hata miaka 10, utakuja utakamatwa.
Yaani yule dereva taxi alimuua, tena huyo mwanamke alikuwa ni mlemavu na alikuwa ndo abiria wake.
Du.
Unaambiwa tangu huyo miaka 9 hawajui hata kamzika wapi au kamtupa wapi.
Na maiti yake haijulikani, yani kaipoteza ushahidi.
Haijulikani. Sasa baada ya kukamatwa na maskari lazima ataeleza tu.
Kaeleza
Lazima ataeleza alipoficha hiyo maiti.
alipoifukia.
Sababu miaka 9 lakini alikuja kukamatwa juzi juzi tu Morogoro.
Yaani ina maana walikuwa mkoa mwingine huko.
Kwa hiyo habari inavyosema huyu mwanamke ni mkazi wa Morogoro na huyu dereva taxi ni wa Morogoro.
Ni wapo wote hapo hapo Morogoro.
Wa Morogoro ehe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na huyo mwanamke alikuwa ni abiria wake.
Ndio. Kwa hiyo wewe unamwamini huyu abiria wangu au alikuwa na hela?
Na afu pia alikuwa ni mlemavu.
Mlemavu. Lakini wale walemavu mara nyingi kwa wanapata misaada, huwezi kujua labda siku
Sasa lakini sasa ndo mtu unamuua sijui kosa ni nini.
inaweza ni pesa, hamna tatizo lolote hapo, labda kutakuwa kuna kitu alikuwa nacho.
Ndiyo ndo na kama huyu dada sijui shida ni nini dada watu. Mwenyewe asubuhi anawahi kwenda kanisani. Mtu anatokea anaanza kumcharanga na mapanga.
Kwa nyuma anakuja anamshambulia bila sababu yoyote maalum.
Sasa hivi hawajulikani lakini watapatikana tu.
Watapatikana tu, watachunguzwa, watachunguza mwili, watapata ushahidi.
Watapata tu ushahidi.
Wote watakamatwa.
Kwa kweli familia tuwape pole sana.
Sana, wote tuwape pole.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, nasema mzazi adaiwa kumshambulia mwalimu Morogoro. Hatari.
Hatari kweli kweli.
Maka nyumbani kurupu kurupu hiyo.
Mzazi katoka na hasira nyumbani kwake. Kurupukurupu tu, hata hajaenda kuuliza, hajajua tatizo nini.
Hajataka kuuliza. Hapa inasema mahakama ya mwanzo Morogoro kituo cha Ngerengere imetaja kesi kwa mara ya kwanza ya namba 46 ya mwaka 2025. Mshtaka la shambulio la kawaida kifungu namba 240 inayomhusu mwalimu wa shule ya msingi Nyambogo aliyefahamika kwa jina la Mary Wilbard mwenye umri wa miaka 38 kupigwa na mzazi wa mwanafunzi aliyefahamika kwa jina la Hamisi Kashasha.
Akisoma kesi hiyo, hakimu mkuu wa mahakama ya mwanzo kituo cha Ngerengere Venansi Mwamunyange amesema shauri hilo limetajwa Machi 10 ambayo ilikuwa ni jana na litasikilizwa tena Machi 20, huku mzazi huyo akikabiliwa na mashtaka mawili: shambulio la kawaida kifungu namba 240 kanuni ya adhabu sura ya 16 na shtaka la pili ni kufanya fujo namba 87 kanuni ya adhabu sura namba 16. Kwa hiyo huyu mzazi huyu mtoto wake alikuwa anasoma shule ya chekechea kidogo hicho.
Kitoto kidogo tu.
Kwa hiyo huyu mwalimu aliwaambia wafanye usafi,
Ndio
yeye hataki kufanya usafi, kajificha. Kwa hiyo mwalimu katika kukagua kagua akamuona kwamba wenzake wanafanya usafi, yeye kakaa kajificha.
yeye kakaa.
Kwa hiyo ndipo mwalimu alipomtoa kule alipojificha, amlete huku na wenzie afanye usafi, kwa nini hutaki kufanya usafi?
Sawa.
Kwa hiyo inavyosemekana akawa kamparuza.
Kamshika vibaya, kwa bahati mbaya kamkwaruza.
Akawa kamkwaruza. Kwa ule mtoto akatoka pale shule anakimbia huku akilia, akakimbilia kwa mzazi wake.
Kwa mzazi wake. Kwa hiyo kwa mzazi wake kaenda kamjaza, inaonekana kamtia maneno, mwalimu kamuumiza, na ule ushahidi wa kumkwaruza hapa
Kwamba mwalimu kanipiga, kaniumiza. Ndio kabisa mzazi akajaa.
mzazi akapatwa na hasira akajazwa na yule mtoto. Na kuna vitoto vingine vinakuwa vina tabia vya viongo, vitoto vidogo vidogo waongo, afu anakuambia eti mtoto anaweza akakufunga.
Viongo. Wanasema kwamba watoto sio waongo, lakini watoto ni waongo. Lakini labda watoto wa zamani, lakini sio watoto wa sasa hivi.
Sio watoto wa sasa hivi.
Hivi unajua vitoto vya sasa hivi.
Mtoto anatoa ushahidi anakufunga kwa staili hii.
Sasa umeona huyu alivyomponza babake. Kwa kumbe yeye mwenyewe makosa kwake mtoto.
Kakataa kufanya usafi, kaenda kajificha,
Kaka, alafu ni hali ya kawaida ambayo hata mwanao unaweza kumwambia oshe vyombo akakataa.
akakimbia, akaenda kucheza.
Ukamwadhibu.
Ukamchapa.
Lakini sasa huyu alivyoona vile mtoto kaparuzwa, kaja shule mbio mbio, pigwa.
Akajua yeye yule mwanae kapigwa bila sababu maalum. Na wazazi sisi tuwe tukiwa tunaenda tunaletewa habari na watoto mashuleni, shuleni kuna madrasa, inabidi kwanza uende ukaulize kule, ukaulize kwa mwalimu au kwa ustazi.
Ndiyo, Kistaarabu. Ni kweli.
Sio unakurupuka unaenda unamvamia nani kama ustazi au mwalimu.
Au mwalimu. Kumbe kosa la mwanao.
Mwisho wa siku una kosa la mwanao mwenyewe, mwisho wa siku chuki na mwalimu
Alafu unapoelekea unamjengea chuki kati ya mwanafunzi na mwalimu. Kwa sababu hata mwanao atakuwa tena mfuatilizi. Kutokana wewe umeenda kumfanyia vurugu.
amfuatilii mwalimu sasa
Na kati ule mtoto wako umeenda pale akafundishwe, aelewe. Lakini sasa usipokuwa mstaarabu, mwalimu anamwacha.
ndio unabidi uende ukaulize kwanza. Mwisho wa siku unajikuta unaenda kupelekwa kituo cha polisi.
Kistaarabu. Ndo kama huyu baba sasa. Yeye alipofika hajataka kuuliza.
Kaenda kituo, kamshambulia mwalimu mwenyewe ukute wa kike.
Kaanza kumshambulia. Ni wa kike anaitwa Mary.
Kamzalilisha, kampiga.
Kamzalilisha ndio.
Sasa aende tu polisi.
Kampiga. Kampiga na kashtakiwa.
Inabidi kabla hujafanya jambo uwe tuwe tunauliza.
Ndiyo, unaenda kistaarabu hasa unapoona mwanao anaenda kupata elimu.
Mwisho wa siku unaenda kistaarabu.
Watoto wetu saa nyingine ni watundu.
Watundu sana watoto wa sasa hivi, watundu.
Anaambiwa fanya hivi hataki.
Hataki.
Sasa ndiyo hata wewe mzazi unaweza ukamchapa pia.
Mwalimu anaweza akamchapa. Sasa kama hivyo umemtuma mtoto wako au unataka umtume yeye kakimbia, akirudi utamfanya nini?
Utamchapa.
Lazima umchape, lakini siku zote wanaonekana maostazi au walimu wanachapa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Katika sisi wazazi ndo tulivyo.
Ni kweli.
Kamchapa sana. Wewe unamchapaje mpaka yule anaonekane kamchapa sana?
Ni kweli. Ndio hivyo. Kwa hiyo baba kashtakiwa kwa makosa hayo mawili, kwa sababu baba kakurupuka.
Kakurupuka nyumbani kwake.
Kakurupuka. Kwa hiyo wazazi jamani, tujifunze.
Katoka na hasira sana. Tuwe makini tunapokuja kuambiwa mambo, maneno na watoto.
Mtoto anapoleta tatizo inabidi usawa uende shule ukaulize, lakini nenda kistaarabu, ujue ni mwalimu ana makosa au mwanao ndo ana makosa.
Sio na paniki. Ya, kama hivyo mtoto ndo ana makosa, kaelezewa mwanae ana makosa, mwisho wa siku unaacha shughuli zako za kijamii, unaenda kituo cha polisi.
Sasa watoto wanaponza.
Watoto wanaponza kweli.
Wewe hata ukiangalia huku mitaani kwetu utakuta watoto wanacheza, wanagombana. Kwa hiyo nyinyi wazazi mnaanza kugombana nyie.
Najikuta kugombana hadi kupigana, wengine wanapelekana hadi vituo vya polisi.
Ni kweli hadi hamsalimiani. Ni kweli kabisa.
Inabidi pale watoto wamegombana, nyinyi wazazi kama wazazi, mwanao kafanya nini, mwanangu kafanya nini, mnakaa mnajadiliana, kumbe ugomvi wa watoto.
Alafu hata watoto wenyewe pia ukiwauliza nani mkorofi, Huyu kanifanya hivi nani, kwa mwisho wa siku unawaacha tu, maana wataendelea tena kucheza.
Kucheza. Nyinyi wazazi mnanuniana, yani mnakuwa hamna mawasiliano mazuri.
Ndio.
Watoto wanaendelea kucheza na watagombana siku hiyo hiyo ya kwanza, ya pili wanacheza.
Kwa hiyo wanacheza au baadaye tu.
Mnakuja kupata aibu mtaani.
Kwa hiyo tujifunze jamani, kupitia huyu baba kilichomkuta. Tuwe wastaarabu.
Tujifunze, tuwe wastaarabu.
Mtoto anapoleta shida ni vyema ukaenda kistaarabu ili ukajue tatizo ni nini.
Sasa
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema watu wawili wathibitika kuwa na maambukizi ya mpox. Ugonjwa huu umetaarifiwa. Waziri Mhagama afunguka. Watu wawili wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa mpox nchini Tanzania. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Afya Jenista Mhagama kwenye taarifa kwa umma aliyoitoa Machi 10. Alielezea mwenendo wa ugonjwa huo nchini. Waziri Mhagama amesema Machi 7 mwaka huu, Wizara ya Afya kupitia mifumo yake ya ufanyaji utafiti na ufuatiliaji wa magonjwa ilipokea taarifa za uwepo wa wahisiwa wenye dalili za vipele usoni, mikononi, miguuni na sehemu nyingine za mwili ambazo zinasababishwa na homa kali.
homa kali
Huku kati yao mhusiswa mmoja ni dereva wa magari ya mizigo yanayotoka nchi jirani kwenda Dar es Salaam, ambaye pia naye amethibitishwa ana ugonjwa huo. Kwa hiyo Waziri Mhagama ametoa tahadhari kwamba tukiona mtu ana dalili vipele usoni, mapele makubwa makubwa kama tetekuwanga, na ana malengelenge, alafu pia ana homa kali, ni vyema usimguse.
mwenye dalili kama hizo, kama malenge malenge kali, ni moja kwa moja umpeleke hospitali.
Alafu wamesema dalili zake zinaweza ikachukua wiki moja, lakini kwa mwingine kutokana na kinga yake inaweza ikafika hata siku 20, 20 na lakini pia unakuwa na homa kali na haya mapele na unaambukiza kwa kugusana,
Ndio, ndio, muhimu sana. Kwa hiyo ukishamuona mtu hivyo uwe na tahadhari, usimguse kwa kweli.
kushare nguo. Wamesema ukimwona mtu kama huyo usimguse. Piga simu namba 199. Hiyo huduma ni bure, utoe taarifa.
Ndio, ndio,
Ili wao watakuja, wale wauguzi wa afya watakuja, watamchukua.
watamchukua.
Na pia hata kama pale alipolala astahili mtu mwingine kulala.
Inabidi mpaka pafanyiwe usafi, papuliziwe dawa.
Pafanyiwe usafi. Pia tusishare nguo.
Ndio, ndio. Na sasa hivi lakini kwa mikono kama corona, kama corona ile.
Tusisalimiane kwa kushikana mikono, yaani kama vile corona.
Mimi nitasema hivyo hiyo kama corona kipindi kile.
Ndiyo.
Tuvae barakoa, tuvae nini. Kwa hiyo sasa hivi watu kama inawezekana hata kama kuna soksi au gloves tuwe tunavaa.
Uvae. Alafu ukimaliza uitupe.
Alafu huo ugonjwa ujue ni shida kuujua kwa sababu kulikuwa kuna ugonjwa fulani hapa hata watoto wengi wanaumwa wa malengelenge kipindi cha joto.
Ndiyo.
Sasa huo utakuwa unawachanganya jamii ujue.
Hatari.
Kuna joto hapa kali linakuwaga linawatoa watoto malengelenge.
Ndiyo, malengelenge kama kaungua.
Kama kaungua hivi, yanapasuka hivi.
Sasa haya sasa sio ya kuungua, ni mapele makubwa.
Mapele tu yao makubwa makubwa.
Yaani mapele makubwa makubwa afu yanatoka.
Kwa hiyo hata kama mtu kiaona inabidi uhisi tu. Kama una mtoto wewe mwenyewe amekutokea hospitali kwenye kituo cha afya.
Ndo wamesema yani ukishaona nenda hospitali. Yani wamesema ukishaona hizo dalili nenda hospitali mapema.
Usije ukaleta maambukizo kwenye jamii.
Wao hospitali ndo watajua kwamba ni
Watajua huu ndo ugonjwa wenyewe au sio. Sio unakurupuka tu unakaa nao. Ule ugonjwa ule wa malengelenge joto.
Kwa hiyo ukiona ni kweli kabisa.
Kumbe mwisho wa siku unakuja kuleta mlipuko.
Kwa hiyo tuchukue tahadhari.
Sasa na yoyote utakayemuona jirani yako unampa taarifa kwamba kuna ugonjwa umetoka ambao una mapele mapele, unaleta homa kali, unaleta maambukizi.
Unampa taarifa. Unaitwa mpox unaitwa.
Kwa hiyo ukiziona dalili kama hizo unamshauri mwenzio aende kituo cha afya.
Kwa sababu yale malengelenge unaosema anawatokaga hata watoto hayanaga homa. Yale hayana homa, lakini huu una homa kali.
Ndio. Una homa kali. Basi.
Kwa hiyo bado pia ni yako tofauti.
Ndio.
Tuna habari nyingine nasema hukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kumuua mkewe. Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imemhukumu Erasto Molel mwenye umri wa miaka 35, yani bado kabisa, adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Josephina Dismas, huku mshtakiwa wa pili anaitwa Samuel Mchaki mwenye umri wa miaka 49 akiachiwa huru kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa moja kwa moja dhidi yake. Kwa mujibu wa mashtaka, mnamo Februari 19 mwaka 2023 majira ya alfajiri, washtakiwa walidaiwa kumuua Josephina Dismas na kisha kumchoma moto.
Yaani ule mwili walizana wanaopoteza ushahidi mpaka wanauchoma na moto.
Jamani.
Kuna watu wakatili. Wakatili kama kuku. Na kati huyo binadamu mwenzao we.
Yani inasikitisha, yani inasikitisha kwa sababu kwanza umemuua, alafu pia bado mwili wake tena unaunguza, unamfanyia bado ukatili, yani adhabu juu ya adhabu.
Unauchoma moto, unauunguza. Unamfanyia adhabu. Hata hilo kosa lenyewe ukute ni dogo kupitiliza, unamwekea mwenzio mauti.
Na saa ingine wivu wa mapenzi, kwa sababu wivu wa mapenzi ndio unasumbua sana.
Ni hayo hayo, ni mapenzi tu hapo. Hamna kitu chengine chochote, ni mapenzi.
Sasa huyu baba baada ya kukamatwa na polisi ndo akamsingizia huyu Samueli kwamba walishirikiana na huyu Samueli Mshaka, huyu anaitwa Samueli Mchaki.
Kwamba yeye ndo walishirikiana.
Baada ya uchunguzi kuendelea, kwa hiyo ripoti kutoka hospitalini imedai kwamba huyu Samueli ambaye naye alikamatwa hahusiki.
Hahusiki kwenye hilo tukio.
Kwenye hilo tukio yeye hajaonekana kuhusika.
Ina maana walikuwa ni mtu wake wa karibu mpaka kambambikia.
Mimi nahisi labda alimsaidia kumchoma moto. Kwa nini alimtaja? Kwa sababu
Sasa yule lakini si alimuua yeye peke yake. Alikuwa na uwezo wa kumchoma moto mwenyewe, sasa anamshirikishaje mwenzake mpaka naye anakuja anakamatwa.
ndio sasa ndo kamtaja na mwenzie, kwa na mwenzie naye alikamatwa. Kwa hiyo baada ya kutoka hukumu imeonekana kwamba huyu hakutenda hilo kosa. Yaani mama kaachiwa huru.
Akaachiwa. Kaya yeye mwenyewe ndo bado anaendelea na kesi.
Yeye ndo ananyongwa hadi kufa.
Sawa sawa, ili iwe fundisho kwa wengine. Ujue
Unadhani hivi mimi nasemaga watu hawajifunzi. Kwa sababu haya matukio ni mengi, kila siku tunasoma hizi habari za mume mke, mume mke, mume mke.
ni mengi mengi. Na ni kesi hizi za mume mke, mume mke. Mara nyingi wake wengi ndio huwa wanafariki. Sasa hapa si kuna tatizo gani hapa kinachoendelea?
Ndio hivyo wivu.
Ni wivu.
Mtu anashindwa kucontrol hasira zake.
Bora yani mtu ukae umuulize au uite familia kuliko kuchukua sheria mkononi.
Ili isuluhishe.
Mwisho wa siku unajikuta na wewe unanyongwa.
Ni kweli, na kunyamaza kimya, kwa sababu labda mimi nimekufanyia ubaya, mshirikishe rafiki yako, atakupa ushauri, bwana, achana naye au msamehe.
Shauri.
Kwa hiyo utaangalia mwenyewe, lakini ukianza kujipa maamuzi mwenyewe,
Unakaa na neno moyoni, unajikuta unajilundukia mawazo ambayo unaweza ukajikuta unachukua uamuzi ambao mwenyewe hujautegemea.
unasema huyu ngoja nimuue. Ni kweli kabisa.
Unafanya tukio ambalo mwenyewe baadaye unakuja unakamatwa, yaani unajishangaa, ndio mimi niliyefanya hivi tukio kweli?
Ndiyo, unamuua afu unamchoma moto.
Unamuua mtu, unamchoma moto, mwisho wa siku labda una watoto.
Itakuwa lazima na kwa sababu
Wale watoto unafikiri unawekea kwenye, unauingiza kwenye uyatima.
alafu na pia watakufanyia chuki. Alafu mwisho wa siku wote watakuwa yatima kwa sababu mama kafariki na baba naye ndo hawamuoni tena.
Ananyongwa, watoto wanakuwa yatima, wale kute watoto wadogo.
Unaanza kuwapa shida bure watoto.
Unaanza kuwapa familia shida sasa, anze kuwalea wale kwa kisa tu kidogo cha mambo ya mapenzi
Ndiyo. Ambavyo ungeweza hata kuondoka ukamwacha mwenyewe ukatafuta maisha yako.
sana. Kuliko kwenda
Ukapata amani, kwa sababu utateseka kwa muda mfupi, lakini
ukishaona mwanamke ana matukio kama hayo, mara kwanza, mara pili, unaachana naye.
achana naye.
Mwingine anakuta hata ile kukaa kumuuliza au kwenye jamii kukaa kuweka kikao au kikao, kuna wengine anaweka vikao vya familia, wengine kuna vile wanaita vijijini, vile wanaita nini hivi, ofisi ya serikali
Ndiyo, Za mitaa, kwa mwenyekiti.
za mitaa, kwa mwenyekiti wa vitongoji.
Huwa wanaenda sana kwa mwenyekiti vijijini.
Wenyewe wanaita wenyekiti wa vitongoji, wanaenda pale wanaziweka zile, inasaidia, inasaidia,
Lakini inasaidia. Inasaidia na familia utakuta haivunjiki.
haivunjiki, inaendelea, maisha yanaendelea, lakini kuchukua sheria mkononi,
Maisha yanaendelea. Yaani haya matukio ni kila siku. Kila siku
unakuja unanyongwa, unajijutia.
Na kati angemwacha yeye angeendelea na maisha yake, angepata mke mwingine, wangeelewana tu.
Na maisha yake. Ingepata mtu mwingine Sasa na kwanza sasa hivi hamna mapenzi ya kufosiana.
Yeye angemwacha na maisha yake. Hakuna,
Umenishindwa, nimekushindwa, mnaachana.
mwache tu.
Kila mtu anaangalia ustaarabu wake.
Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anataka amani. Na furaha pia.
Amani, amani ya moyo.
Sasa ukishajiona hapa hamna furaha, sepa.
Unaenda unaendelea na maisha mengine.
Unaendelea na maisha mengine. Tunaenda kwenye habari nyingine inasema mvua ya upepo mkali yaezua paa la kanisa huko Simiyu huko na imejeruhi.
Hii mvua tulikuwa tunaomba sana mvua mvua.
Mvua, jua lilikuwa kali.
Mungu katusikia, lakini sasa hiyo mvua inayokuja
Inaleta maafa. Upepo mkali. Kuna upepo mkali kweli kweli.
watu ndio
Upepo mkali alafu na ile mvua inakuja kwa hasira, kwa sababu mvua za kuomba.
kwa hasira, kwa sababu jua mvua za kuomba.
Inakuja inanyesha kwa hasira. Kwanza hiyo radi inaunguruma kama leo umesikia.
Ndio nimesikia leo.
Upepo mkali, ukitoka nje upepo mkali kweli kweli.
Ni kweli.
Sasa ingenyesha na mvua kubwa ingekuwaje?
Yaani ndio maana tumeambiwa tuwe na tahadhari. Kwa hiyo kama nyumba zetu wewe zina
Tuangalie nyumba zetu zina mabati yaliokuwa na uwathibitisho ya mazima.
kwa sababu pia wamesema kuna kimbunga Jadu, sijui kimbunga Judi pia kitakuja.
Manake vimbunga vya sasa hivi vina majina.
Vina majina mpaka mimi nasema majina nani anawapa.
Vimbunga vina majina. Tuangalie na kuta zetu tulizozungushia fence zina ufa.
Ni kweli ni kweli kabisa.
Nyumba zetu hazina ufa. Mabati yale imara mapya, kama yamechakaa tuanze kubadilisha.
Tuwe na tahadhari. Sasa hii habari inasema hivi, watu watatu wakiwemo watoto wawili wamenusurika kifo baada ya bati la kanisa la CAG lililopo mtaa wa Gatoya wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa. Watu hao waliofahamika kwa majina ya Dennis Anani mwenye umri wa miaka 9, huyu ni mtoto na Asini Ismaili ana umri wa miaka 8 na Ibrahim Yohana mwenye umri wa miaka 26, wote wakiwa wakazi wa mtaa huo.
Mtoto mdogo.
Walifika kanisani hapo ili kujikinga na mvua kabla ya kuta na paa kuporomoka. Wanasema waliwaona wengine wakichukuliwa na wazazi wao, lakini hao wengine walibaki pale pale. Ndipo walipoona ukuta ukiporomoka na kuwadondokea wale watoto wawili. Kwa huyu mmoja ambaye Ibrahim ambaye ndo alikuwa anaelezea, akaenda kuwasaidia kuwaokoa wale watoto. Ndipo na yeye wameshadondokewa ndo akawaona akaenda kuwaokoa.
Ina maana hawajadondokewa. La hawajafariki.
Hawajafariki, ni majeruhi.
Ina maana labda hizo kuta nilikuwa za muda mrefu.
Inawezekana, afu huwezi jua kanisa limejengwaje, au nyingine kuna baadhi ya mikoa wanatumia matofali ya choma madogo madogo yale, lakini hawakandiki simenti, wanaweka udongo kwa udongo.
La muda gani, la muda gani ya kuchoma. Simenti wanaweka udongo kwa udongo.
Sasa inavyoonekana labda ikikaa muda mrefu na mvua inavyopiga, si ule udongo unamomonyoka,
Anakuwa na la muda mrefu ukute.
na labda la muda mrefu. Kwa hiyo inabidi ndio wameambiwa wachukue tahadhari kutokana na hizi mvua sasa hivi.
Tusiwe tunakaa kaa pembeni za kuta.
Sasa sio mtu unafanyaje?
Utajificha wapi? Labda inapo tena kuingia ndani na tuna tabia kama hivi mvua zinanyesha, tuna tabia kujibanza banza pembeni kwenye kuta za watu.
Na nyumba nayo inatakiwa iwe salama. Mvua ili ikate. Ndo kama hawa mvua ilivyoanza kunyesha ndo wakakimbilia kanisani.
Ili ukate uendelee na maisha mengine. Wakajibanza pale ili wasiloe na mvua.
Wakajibanza pale kanisani.
Mwisho wa siku
Kwa hao wengine wale walichukuliwa na wazazi wao wakawafuata.
wakawafuata, wakabaki wao.
Wakabakia hawa sasa.
Mwisho wa siku nakuja kuwapata maafa
Na bahati nzuri alikuwepo mtu mkubwa akaona wale wanavyodondokewa ndo akaenda
na ukuta, akaja akawawahi kuwatoa.
ona yeye alipata majeruhi kichwani huku kaumia umia.
Ila Mwenyezi Mungu amlipe. Ina maana akafanya kawaokoa watoto wadogo wadogo wasingeweza kujitoa pale kwenye ukuta ule.
Kabisa kawaokoa. Kwa sababu pia ni watoto wadogo. Kabisa.
Ina maana hata watoto hawa tuwe tunawapa tahadhari nao kwa hizi mvua zinazokuja zilizokuwa zinanyesha kwa kasi hivi na upepo sasa, upepo mkali.
Ni Mungu tu. Na kuna mvua kwa sababu mawingu yanatanda na maradi kweli kweli.
Utakuta hata mvua inyeshi lakini kunanyesha ile rasharasha, lakini linaunguruma, zinakuja mvua nyingi zinakuja.
Ila radi linaunguruma, ina maana kuna mvua kubwa inakuja. Ndio maana wamesema tuchukue tahadhari wa mabondeni hawa.
Tuame. Sasa utakuta wengine wanang'ang'ania.
Anakwambia wapo kama wale wa Kinondoni, anakwambia mimi ndo kwangu sasa naenda wapi?
Kuna njia zile za maji zile, umeshazifahamu zile. Unakaa miaka yote mvua hainyeshi, unakaa vizuri. Sasa mvua zikianza kunyesha, maji yanapita, yanapita mule mule.
Unasukia maji hayo. Kwa sababu maji hufuata mkondo.
Maji yanafuata mkondo na anafuata njia yake.
Ndio.
Maji yana njia yake.
Unasukia tu maji hayo.
Usiku umelala, inabidi sasa na una watoto, utajitoa vipi pale?
Ndio. Ndio unakufa na mafuriko.
Inabidi tuwe tunaisikiliza hata serikali kwamba mtoke mliokuwa mabondeni na mliojenga.
Ndio.
Mwingine anaenda kununua kiwanja bei rahisi bondeni, ili mradi tu au kuna chemchemo au utakuta ni mjini lakini kuna ile njia ya maji.
Na naona kabisa hapa kuna chemchemu hapa.
Mimi nakaa hapa ili mradi akae mjini, na wakati kuna viwanja kibao.
Ndio.
Mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini katikati ya mji.
Ni kweli, ndio watu wanataka wakae katikati ya mji, lakini matokeo yake mvua ikinyesha ni athari kwake. Wasipokuja kusaidiwa wanaanza kuilaumu serikali, na wakati serikali inatoa matangazo mapema kabisa.
Sasa lakini wao wanakuwa hawataki kuondoka.
Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema faru weupe 17 waliopandikizwa Ngorongoro wapo salama. Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro NCAA imesema kuwa faru weupe 17 waliopandikizwa kutoka Afrika Kusini wanaendelea vizuri kutokana na mazingira mazuri walioyatengeneza baada ya kufanya utafiti wa kina kufanya kabla ya kuwaleta faru hao nchini. Kaimu kamishna wa uhifadhi wa NCAA Dr. Elirehema Dolie aliyasema hayo jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya taasisi hiyo katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Dr. Dolie aliyasema katika utafiti uliofanyika kabla ya kuwapandikiza faru hao umesaidia kuhakikisha wanapata mazingira bora, jambo ambalo limewafanya faru hao kufurahia mazingira hayo. Kwa hiyo wao faru wanaishi kwa amani.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hawajawaleta hapa nchini itakuwa walikuwa wanafanya utafiti.
Ina na utafiti
Sehemu gani hao faru wanaweza wakafichi, wakakaa vizuri bila kupata madhara yoyote, labda hali ya hewa.
wakakaa bila kupata madhara yoyote. Ina maana faru alipungua.
Wanasema faru waliona wanapungua, kwa hiyo ikabidi wapandikize wakaleta wengine.
Na watalii wanakuwa wanapenda wale, wanapenda wanyama kuangalia,
Na pia watalii unajua wanapenda wanyama. Kwa hiyo wanaangalia kitu gani, wanyama gani wanapungua.
wanapungua, wanawapandikiza, wanakuwa wanawaleta.
Wanawapandikiza.
Kwa hiyo na kuna wale wanakuwa na majangili majangili wale
Ili ndio maana wanakamatwa.
wanakamatwa, kwa sababu utalii, watu wanatoka mbali na asilimia kubwa serikali wanategemea mambo ya utalii ili waingize na wao kipato.
Kwa sababu wanaharibu utalii wa nchi, wanafunga safari. Ndiyo pesa, wanasema wanapata pesa nyingi kutoka kwa watalii. Kwa hiyo lazima watunze hao wanyamapori kwa sababu wao ndio kivutio cha nchi.
Sasa wao wanakuja sana watu wanakuja wanaangalia angalia.
Kwa hiyo wakipotea
Hata sisi wenyewe unaweza ukatoka hapa unafunga safari unaenda kuangalia.
ukafunga safari ukaenda. Pia inapendeza.
Sio lazima watalii tu, siku zote sisi wenyewe ukute asilimia kubwa hata hizo mbuga hatujai kufika, lakini watalii wanatoka nchi mbalimbali, wanakata pasipoti sijui nini, wanakuja wanaangalia.
Inapendeza. Hata sisi. Ni kweli mbali mbali wanakuja.
Kwa hiyo inabidi tuwatunze, sio wao tu wa askari wa wanyama pori, hata sisi tuwapende wanyama wetu.
Ni kweli tuwatunze. Hata sisi pia tuwapende wanyama wetu kwa sababu ni kivutio cha nchi yetu.
Serikali nayo nani itawapendezesha yani watu wakiwa wanafanya mambo kama hayo, kuwatunza.
Ni kweli.
Mwingine mtu anatoka hapa sehemu ya kawaida hii anaenda kule anakata kata misitu, wanakuwa kama waharibifu, manyasi, wanyama wanakimbia, wanakuwa wanapotea wale.
Ndiyo. Wanachoma moto, wanachoma moto. Kwa hiyo wakichoma moto wanyama wanakimbia.
Kuna watu ambao waharibifu wa misitu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnyama ujue anapenda sehemu zile za kijani ambazo zimetulia zile.
Ndiyo. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Wanapenda zile. Sasa kama hawa nani faru, si wanakula kula manyasi wale.
Faru. Wanakula nyasi fupi zile.
Nyasi fupi. Sasa mtu utakuta anaziharibu haribu zile, wanachoma moto.
Anachoma moto. Nao majangili. Kwa sababu vile ule moshi wa wanyama wakikimbia yeye ndo anaona vizuri kuwakamata.
Sasa kama hivyo serikali inapata shida, inaenda kupandikiza tena, gharama nyingi, kuna mambo mengi ya kufanya hapa.
Gharama nyingi. Kwa hiyo kwa leo tunatamatisha kipindi chetu cha Yaliyojiri mpaka tena wakati mwingine kesho muda na wakati kama huu. Usikose kutufuatilia. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula na ndugu yangu
Naima Shabani anasema asante.
kwa Elini.